Habari, mambo vipi? Karibu sana Mtumba English. Mimi naitwa Bakari Mtumba. So mwaka 2015 nilipata bahati ya kuwa kwenye jopo la interviewers ambao walikuwa na interview watu fulani kwa ajili ya kazi fulani. Wale watu walikuwa na CV zimeshiba, lakini cha ajabu hawakuweza kuzungumzia hata kile ambacho wamekisomea kwa lugha ya Kiingereza. Nikastaajabu sana, inawezekanaje mtu ana elimu kubwa lakini hawezi kuzungumzia hata mambo ambayo akayasomea kwa lugha ya Kiingereza? Baadaye ikagundua kwamba Tanzania tunaandika sana Kiingereza, mtu anaanza kuandika Kiingereza kuanzia sekondari, lakini kuzungumza ni mara chache, tena kwa wakati maalum. Kwa hiyo watu wengi wanajua kuandika Kiingereza, wanafanya mitihani vizuri, wanafaulu, lakini kuzungumza ni tatizo. Kiingereza pia kimekuwa shida kwa wafanyabiashara ambao wanahitaji kufanya biashara zao kimataifa, kwa sababu lugha ya kimataifa ni Kiingereza. Hapo ndipo nilipoamua kuja na kozi ya Kiingereza ambayo inakufanya ujue kuzungumza Kiingereza ndani ya miezi 2 tu. Haijalishi una elimu gani, inabidi ujue kusoma na kuandika vizuri Kiswahili, basi wewe ni mzungu mtarajiwa. Tunajifunza Kiingereza kwa njia ya kuja darasani moja kwa moja au kwa watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, lakini pia unaweza kutupigia kwa 0753 544 544 au kuja moja kwa moja ofisini kwetu Sinza Palestina. Hii ni mifano ya wanafunzi ambao wamejifunza darasani na online. Enjoy.
Hello, teacher. How you doing? I've been calling a lot since morning, but unfortunately, you didn't pick up my calls. The reason why I was calling is that I just wanted to know about the topic we are actually going to discuss tonight. And the one which you actually gave me the other night, I've already gone down with it. So I just want you to listen to it so as you can just tell me where exactly I've gone wrong and what can we do. So get back to me as soon as you get this.
Guy, is everything alright? Okay, I hope so, that everything goes like a clockwork. Back to my side, I'm on cloud nine. I'm so excited just to have you today here. So don't get a bombshell to see my presence right here. Okay, today I've been asked a question by my student about the phrase "jump on the bandwagon." The one wants to know what does it mean when we say "jump on the bandwagon."